Mazungumzo ya Marekani na Iran yaliyofanyika OMAN. Nini kilichojiri? Kwa maneno mafupi kabisa, wala nisikuchoshe, Marekani hakupata anachokitaka. Yaani nisiongee ngonjera nyingi ili usielewe. Marekani hakupata alichokuwa anakitarajia. Kuna mtu atajiuliza, kwani Marekani alitarajia nini kutoka kwenye hayo mazungumzo? Kumlazimisha Iran asimiliki nyuklia au asirutubishe madini ya uranium. Unajua Iran ina teknolojia. Kwa hiyo ukisema Iran amiliki uranium tayari ana nyuklia. Na Wamarekani wanakijua hicho kitu kwa sababu ni taifa lenye teknolojia. Ndio maana kwenye mazungumzo yao Marekani akatoa hoja eti hiyo urani yako ulionayo ipeleke Urusi. Yaani unatufundisha maisha sisi. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja. Ogopa unavyoongea na mtu ambaye anajitambua na anatambua thamani yake. Huyo mtu huwezi kuingia kwenye akili yake ukaingiza unachokitaka wewe. Ndiyo ugumu ambao Marekani anaupata kwa Iran. Na nikukumbusha Watanzania, ndio maana mimi nahubiri JKT. Nyie mwelewagi kwa nini nahubiri JKT? Kwa sababu nimekuja kujifunza Urusi wana JKT, China wana JKT, Iran pia wana JKT yao. JKT ya Iran ni RGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC. Hii ni kama JKT kwa Wairan. Hapa ndipo Wairan wanapokuwa kitu kimoja kuilinda nchi yao. Hapa ndipo Wairan wanapopeana elimu ya kweli ya kujijua wao ni akina nani na thamani yao. Nataka niwafundishe watu kitu kidogo muelewe kwa nini Marekani haiwezi kufanikiwa kwa Iran. Hivi kati ya wa Iran na wa Nigeria ni wakina nani wako wengi? Wa Nigeria. Lakini hakuna taifa dhaifu Afrika kama Nigeria. Huwezi kunielewa wewe. Usidanganywe na wingi wao. Siku hizi mataifa ninayoyafuatilia Afrika, napenda kuyafuatilia ni Kenya, Nigeria na Afrika Kusini. Kwa sababu haya ni aina ya mataifa tulibakwa na akili zetu kwamba wameendelea kuliko sisi wa Tanzania. Lakini ninachokipata kwa Nigeria, udini, udini. Hakuna nchi yenye mapasta wengi, wachungaji wengi Afrika kama Nigeria, na mashehe pia kama Nigeria. Unafikiri ni from nowhere? Kwa nini usiingize udini ukawagawanya hawa watu ili watawale? Nirudi kwenye kilichojiri kwenye mazungumzo ya Iran na Marekani. Nikusomee taarifa ya Trump kwanza alichokisema kuhusiana na walichokubaliana, sijui walichokiongea. Trump ametoa mkwara ufuatao. We have plenty of time. If you remember Venezuela, we waited around for a while and we are in no rush. We have a very good talks with Iran. I think the result today with Iran were very good. We are going to meet again earlier next week. They want to make a deal, Iran, as they should want make a deal. They know the consequence if they do not make a deal. The consequences are very steep. We will see what happens. Kwanza, Trump anatoa taarifa ya mkwara kwamba kama tulivyowafanya Venezuela kwa kubuy time, kwa kuchukua muda, ndicho tutakachoweza kukifanya kwa Iran. Lakini nafikiri ameshajibiwa. Ameambiwa akijaribu kuivamia Iran. Na hii sentence pia nimeshawaambia. Kama vile, yani basically nilijua hili ndio jibu ambalo litatoka kwa sababu Iran wana moto mkubwa sana wanaomiliki. Yani walichokisema Iran hawezi kuipiga Marekani kule kwao. Watakachokifanya watamwaga moto eneo lote la Mashariki ya Kati. Huo ndio mkwara ambao kimsingi nishawambiaga kwamba Iran wana moto wanaoweza kuumwaga eneo lote la Mashariki ya Kati. Sasa maanake sentensi hii wanaopewa taarifa ni wale ambao wana host kambi za Marekani. Kama una urafiki na Marekani, uwe makini na urafiki wake, uwe makini na urafiki wako na huyo Marekani. Akinigusa wewe ni halali yangu. Ndiyo taarifa wa Iran walioitoa. Hata kama ni wewe, yani tengeneza picha, vaa viatu vya Iran. Wewe ungejibuje? Ungejibu hivyo hivyo kwamba nyie ambao mnapewa kiburi na Marekani muwe makini. Akinichokoza huyu bwana, nyie hamwezi kuwa salama. Na hizi nchi ambazo zinakuwa na urafiki na Marekani, sijui kama vile hazijifunzi kilichotokea kwa Ukraine, sababu Ukraine alishikiwa akili na Marekani, amefanywaje? Kwa hiyo hakuna chochote ambacho Marekani amekipata kwenye mazungumzo hayo. Kwa nini? Kwa sababu wa Iran wanajitambua, wa Iran wana teknolojia, wa Iran wana nguvu. Akili ya Marekani kwamba yale maandamano ambayo waliyafadhili wao, nirudie sentensi yangu, yale maandamano ambayo waliyafadhili wao, waliyatengeneza wao. Ndugu zangu, Na wakumbusha Watanzania ya kwetu ya Oktoba 29, it was a pre-planned incident. Kitu kilitengenezwa kile, sio akili zetu tuumizane vile ndugu zanguni. Usione zile ni akili zetu zilikuwa zina operate tukafanyana zilichofanyana Oktoba. Ziko njia za kutafuta suluhisho la matatizo yetu. Mtu asitubake akili eti suluhisho la matatizo yetu ni lazima tuumizane. Sio kweli. Wairani wameumizana kwa ufadhili wa Marekani na Israel, lakini wakati Marekani anasema nitaivamia Iran, wako kitu kimoja, wanambia we jaribu uone. Imagine hapo ndipo Amerika anapokosa hawa watu vipi? Ni maandamano mangapi Israel na Marekani wameyafadhili ndani ya Iran? Katafute na kupa kazi. Kwa hiyo kwa kifupi, Marekani amefeli kwa Iran. Swala la vikwazo mimi sitaki nivizungumzie kwa sababu vikwazo si njaa. Hivi kama unatumia kigezo cha njaa kwa wa Iran, wameshazoea njaa tangia miaka hiyo, huna tena plan B. Kuna ombi nasikia linasambaa mtandaoni, Trump aliliomba kwa Iran. Ngoja nikusomea hapa. Anasema US demands Iran end oil export to China during negotiations with Iran officials. Marekani anajua maisha ya Iran yanaendeshwa na China. Marekani anajua. Na Marekani kwenda kwa China kumwambia China usinunue mafuta ya Iran hawezi. Yaani unaingiaje kwenye akili za Wachina uwafundishe maisha? Yaani haina tofauti eti usinunue mafuta ya Iran. Mimi na watoto 1.4 bilioni, utanipa chakula cha kuwapa wewe nisinunue mafuta ya Iran ya bei rahisi? Ndugu zangu, kujitambua ni silaha kubwa sana. Jitambue, tambua thamani yako, tambua thamani ya ardhi yako, boom. Nobody can threat you. Na ndicho kilio changu hata mimi kwenye mahubiri yangu. Watanzania tunapashwa tutambue thamani yetu, na hakuna njia ya kutambua thamani yetu. Lazima niwaambie ukweli zaidi ya JKT. Wa China wana JKT, wa Iran wana JKT, Warusi wana JKT. Nchi zote zisizo na kitu kinachoitwa JKT, sehemu mnakutana mnaongea lugha moja kama ndugu wa damu, mnapeana chakula, elimu, mnapeana elimu ya kweli, mkajua sehemu yenu, thamani ya sehemu yenu. Kama ni teknolojia mkatafuta mkapeana. Nenda kwenye jeshi la Marekani, wamejaa wa Ghana, wa Nigeria, kama vile lile jeshi la watu wa Afrika Magharibi, kwa sababu wamesha logo akili yao kwamba maisha bora ni Marekani. Tusipotengeneza mwavuli bora wa kujua thamani yetu, ndugu zanguni, superpower wote silaha yao kubwa ni kujitambua na kutambua thamani yao. Sitaki niwadanganye, sio wingi tu. Wahindi wale pale ni wengi sana, lakini hawajui thamani yao. Muhindi bado hajawa superpower wewe. Muhindi sijampa hicho cheo cha superpower. China ni superpower. Sio kwa sababu ya population tu, hapana. Kuna sehemu wanakutana Wachina wanaongea lugha moja, wanakula chakula wote. Warusi wale pale wako milioni 150, wanaivuruga Ulaya nzima. Wanajua thamani yao, thamani ya sehemu yao. Boom. Iran yule pale lazima ataitawala Mashariki ya Kati. Ni swala la muda, mimi nilishawaambia. Marekani ameambiwa, si alijitapa kwamba sijui bunker buster bomb ilimaliza kila kitu. Sasa mbona anakuja na swala la acha nuclear, acha nuclear? Alafu na Israel anamwambia tena, mwambie huyu apunguze kuzalisha ballistic. Ai, unanifundisha namna ya kujilinda mimi. Unajua kuna vitu vingine haviingii hata akilini ndugu zanguni. Eti Israel anakuja na hoja kwamba punguza kiwango chako cha ballistic. Ballistic ni kwa faida yangu. Unaniambiaje nipunguze uzalishaji wa ballistic? Ballistic ni kwa faida yangu sababu najua watu walionizunguka mimi sio watu wazuri. Ndugu zangu, hawa mabwana ambao wamejimilikisha hii dunia hawakuwahi kuamini kwamba mwisho wao utakuja. Inabidi wajifunze kuanza kuishi uhalisia. Kihalisi Marekani ameshaanza kupambana kuishi uhalisia, ndio maana ameshaanza kuiacha Ulaya. Kwa hiyo nikupe tu kwa kifupi, Marekani hakupata alichokitarajia kwa Wairan, kwamba aache kuzalisha balistiki, aache kutafuta nyuklia. Nyuklia Iran atamiliki kama hajamiliki. Lakini mimi kwa akili yangu kubwa sitaki kuamini kwamba Iran hana nyuklia, kwa sababu kama walipiga sehemu ambayo alikuwa anafanyia experiment zake za nyuklia, na tujikumbushe kwa nini Iran alipoanza shughuli zake za nyuklia alizifanya chini ya ardhi, kwa sababu alijua hawa mabwana kuna siku watakuja kunivamia. Ndio maana process zote akazifanya underground. Sitaki kuamini project ya Iran ya nuclear iliharibiwa. Hiyo kitu aniingiaga akilini mwangu. Hata Wamarekani wenyewe haiwaingia akilini kwamba walichokifanya kilimaliza mchakato wote, japokuwa Trump alikuja kishujaa na kusema tumeshamaliza kila kitu kwa kutumia Buster Bunker. Sasa ni kelele gani wanakuja nazo kumwambia Iran usimiliki nuclear, punguza ballistic? Kujitambua na kutambua thamani yako ni silaha kubwa sana, na ukishafika katika hiyo level, ili adui yako akutawale au afanikiwe kukubadilisha, Inabidi akuue. Ndio maana kuigusa Urusi ni kuitia kiberiti dunia nzima, Marekani inajua. Na tunakoelekea pia kuigusa Iran ni Mashariki ya Kati yote kupigwa kiberiti. Tutafika tu hiyo level ili tuheshimiane. Niwachie nyie Waswahili swali. Ni lini Afrika tutamiliki nyuklia au tutaendelea kuletewa Biblia za bure? Tafakari, unipe majibu kwenye upande wa comment hapo. Lakini zaidi ni wakumbushe Waswahili, JKT ndio jukwaa la sisi kujitambua, tukapeana riziki na elimu ya kweli ya nchi yetu. La sivyo, kuna aliens wanagawana nchi yetu kwa kasi sana. Kuna taarifa nimeikuta sijaisoma vizuri, eti kuna watu walikuwa wanauziwa sijui mashamba wapi huko Kisarawe huko, sijui Kisarawe sijui wapi. Najiuliza, hao wanaouzaga ardhi ya Tanzania nani anawapaga? Ndio swali la kujiuliza tu, huyu anayeuza ardhi ya Tanzania nani anayempa kuiuza hiyo ardhi? Na huyu anayeuza aliipata wapi? Kama tulipata uhuru Tanzania, nawaombea kwa Mungu muelimike, msio wasomi.